Ndugu zangu, kwa vile tuko hapa, nilitaka pia nizungumzie kidogo swala la ugonjwa huu wa CORONA. Ugonjwa huu wa CORONA upo duniani na umekumba nchi nyingi. Kwa takwimu zilizopo ni kwamba zaidi ya watu 112,000 wameshaambukizwa ugonjwa huu, lakini nakadiriwa watu karibu 4,500 wameshapoteza maisha duniani. Kwa hiyo ni ugonjwa mbaya, na kwa sababu ugonjwa huu sasa umesambaa katika mahali pengi katika dunia yetu, tunatambua kuwa Tanzania hatujapata mgonjwa wa ugonjwa huo mpaka sasa, lakini Tanzania hatuwezi tukajiweka pembeni bila kuchukua hatua. Hatua zimeshaanza kuchukuliwa. Waziri wa Wizara ya Afya ameshazungumza, ameshatoa tahadhari mbalimbali ambazo tunatakiwa kuzichukua. Napenda nirudie, ndugu zangu wa Tanzania, kwamba ni vizuri sana tukaendelea kuchukua tahadhari kwa nguvu zote. Ugonjwa huu unaua na unaua kwa haraka sana. Niwaombe ndugu zangu wa Tanzania, tusipuuze ugonjwa huu, tusipuuze hata kidogo. Ni lazima tuanze kuchukua hatua za kujikinga na tatizo hili. Kwa wale wanaopenda kusafiri safiri sana, kama safari sio ya lazima sana, usisafiri. Kama safari sio ya lazima sana, usisafiri. Na nimeshatoa maagizo kwa Chief Secretary, hatutatoa vibali vya watu kusafiri safiri tu wanavyotaka. Lazima pawe na sababu ya msingi ya kusafiri. Lakini pili, hata kwa Watanzania wenyewe wenye mazoea ya kusafiri safiri, mara mkoa huu, mara huku, mara huku, unakwenda unakutana watu wala huwajui. Nafikiri umefika wakati wa kujilimiti katika safari zetu kwa ajili ya kujilinda na tatizo hili. Tatizo hili ndugu zangu lipo, lipo, na tusipuuze zile tahadhari tunazopewa, tusizipuuze. Tusishikane mikono, tusibusiwane. Sasa sifahamu usiku watafanyaje, lakini hapo unaweza ukakwepa tu, usibusu. Mambo yatawezekana tu na ni raha tu. Lakini ni vyema ndugu zangu tukaanza kuchukua tahadhari. Na hii tahadhari msiwaachie tu viongozi wazungumze. Kila mmoja kwenye familia yetu tutoe elimu ya tahadhari ya tatizo hili la CORONA. Mashuleni vijana wetu, walimu watoe tahadhari kwa wanafunzi na watoto. Kwenye vyuo vyetu, kwenye majeshi, makambini, kwenye magari. Iwezekane sasa hivi hata kabla hujapanda kwenye daladala, kondakta atoe angalau elimu kidogo, tuweze kudhibiti hili ugonjwa lisije likaingia katika nchi yetu. Ugonjwa huu unaharibu uchumi. Hata katika miandiko ya zamani zipo tahadhari zilizokuwa zinatolewa, watu walizidharau. Wakati wa Nuhu walitolewa tahadhari na Nuhu, wakadharau, watu wakaangamia. Wakati wa Sodoma na Gomora zilitolewa tahadhari, watu walidharau. Niwaombe ndugu zangu wa Tanzania, tahadhari hizi zinazotolewa tuzizingatie. Niwaombe ndugu zangu waandishi wa habari, Ikiwezekana kila siku mhariri atoe tahadhari ya ugonjwa wa CORONA, angalau hata maneno mawili matatu kwenye TV zetu, kwenye redio zetu, kabla hata hujatangaza taarifa ya habari, pawepo hata na mistari miwili ya maneno ya kupambana na CORONA. Tukizalau ndugu zangu, tutakwisha. Mpaka leo dawa haijapatikana, wanatibu symptoms, lakini dawa ya kuponyesha CORONA haipo. Ninawaomba sana Watanzania kupitia message hii ambayo naitoa hapa jeshini Lugalo, ikawaguse Watanzania, ikawaguse Watanzania. Nchi nyingi zimetoa tahadhari. Nchi nyingi zenye mashirika ya ndege zimestopisha ndege zao kusafiri kwenda kwenye nchi tofauti. Nchi zimepunguza safari. Hata sisi ndege yetu inayoenda India ilienda jana, ikirudi leo haitaenda tena kutokana na karantini iliyowekwa kwenye nchi hizo. Kwa hiyo ninawaomba Watanzania, narudia tena kuwaomba hili likawaguse. Niwaombe pia Watanzania, viongozi wa dini wa madhehebu mbalimbali, kwa sababu kila tunapoomba mahali ambapo huwa ni final ni kwa Mwenyezi Mungu. Kila mmoja katika imani yake tuendelee kumuomba Mwenyezi Mungu atuepushe na janga hili. Mungu anaweza kila kitu. Kila mmoja katika imani yake, awe Muislamu, awe Mkristo, awe anaabudu mti, awe anaabudu nini, tukamuombe huyo Mungu aweze kutusaidia ili janga hili, pamoja na tahadhari tunazozichukua, lakini hili janga lisije likaingia katika nchi yetu. Nchi yetu inaenda vizuri kiuchumi, lakini janga hili litaturudisha nyuma. Tuepuke pia mikusanyiko isiyo ya lazima. Tujiepushe pia mikusanyiko isiyo ya lazima. Ninawaomba sana ndugu zangu wa Tanzania, ninayaomba majeshi yetu yakatoe elimu. Ninawaomba wahubiri, maaskofu, mashehe, walimu, vyombo vya habari vikatoe tahadhari. Lakini pia vyombo vingine vya ulinzi na usalama vikaendelee kusimamia mipaka yetu, ili kila anayeingia awe angalau amekuwa tested na magonjwa haya, ili tusije tukakaribisha janga ambalo madhara yake ni makubwa katika taifa letu. Ndugu zangu, niliona hili nalo nilizungumze kwa sababu tuko na janga kubwa duniani. WHO imeshazungumza kwamba hili ni janga la kitaifa, la mataifa, na mnaona wenzetu wanavyohangaika na kuumia. Ni wajibu wetu sisi kama taifa tukaendelea kuwa wamoja, lakini tukaendelea kuchukua hatua za kujikinga. Mpaka sasa Tanzania, Zanzibar pamoja na bara hatujapata hata mgonjwa mmoja wa CORONA. Hatujapata CORONA mpaka ninavyozungumza leo. Lakini haina maana kwamba tusipochukua tahadhari tutashindwa kupata. Tahadhari ni muhimu zaidi kuliko kutibu. Ndugu zangu, niliona hili nilizungumze hapa ili Watanzania wenzangu na wananchi wote wanaoishi katika Tanzania tuendelee kuchukua tahadhari na tatizo hili kubwa. Na niwaombe sana vyombo vya habari, mkilisimamia hili tutashinda hii vita. Unapopiga muziki weka na tangazo la CORONA, ili kusudi anayecheza na kubinuka amevaa kichupi anaweza akavaa hata gauni kwa kusikia tu neno CORONA. Muendelee kuwafundisha Watanzania, wekeni dakika hata moja ya kuwaelimisha Watanzania. Waandishi wa habari, hili ni jukumu lenu kubwa, La kuwaelimisha Watanzania katika tatizo hili. Viongozi wote wa mikoa, wa wilaya, wa tarafa, ni jukumu letu kuwaelimisha wananchi katika maeneo yetu. Tuanze kuchukua tahadhari kuanzia leo. Waheshimiwa viongozi, Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Balozi wa Ujerumani, Mheshimiwa Mkuu wa Majeshi, waheshimiwa majenerali mlioko hapa, makamanda wote na ndugu zangu wa Tanzania, napenda kuhitimisha hotuba yangu kwa kurudia tena ahadi yangu kwenu makamanda.